Haya mtazamaji, tunaendelea basi katika episode ya 33. Kama hivyo unavyoona kijana kama indika sana, yani mambo mengi ambayo alipanga yeye na mama yake yaonesha kijana hakuyazingatia hata kidogo. Sasa upande huu basi Yang Kaitai anamsaidia binti Sinian aweze kukaa sawa.
你有好奇，
Anamwambia utakaa tu sawa.
我嫉妒萧十一郎
Mimi mwenyewe namkubali sana Shao Shilang.
人出现，说不定你就能接受我。
Natumai pia lakini hata mimi pia utanikubalia.
可现在，
Sasa namwambia lakini kwa sasa hivi
我比谁都希
natumai kwamba basi hakuna mtu mwingine yoyote tutakayepata taarifa yake mbaya, hata yeye pengine atakuwa yuko salama. Basi mwalimu wake akatokea akamwambia hata msijali, mwanafunzi wangu hawezi kufa kirahisi hivyo.
想当年呐，
Hebu fikirieni vitu vingi vilivyotokea zamani.
燕山
Ameshaenda mbali huyu, akafanya vitu vingi vya kuhatarisha maisha yake.
牧民和
Nakwambieni ukweli kabisa, amepitia mambo mengi.
只有
Wako watu wengine walikufa wakamwacha, yeye yupo.
后来我们俩又上火焰山，
Aliwapa story kuhusiana na jinsi ambavyo kijana aliwahi kutumwa katika mlima mmoja, mlima wa hatari sana.
那芭蕉王啊，整个慌了，烧死他！
Ni mlima ambao uliwaka moto. Watu wote walishtuka jinsi ambavyo kijana alipita kwenye hatari. Lakini huwezi amini, inasemekana kwamba Shilang aliweza kupita katika hiyo hatari na akavuka salama.
出来了吗？
Ni ngumu kwa mtu mwingine yoyote kuweza kumudu jambo kama hilo.
福大命，
Kwa hiyo inaonekana kabisa yuko sawa.
九条命，
Msiwe na wasiwasi juu ya jambo lolote lile, hakuna baya litakalompata.
你们根本不用为，
Nyie mmekaa hapo mnafikiria, mnahisi eti kwamba labda pengine hatarudi.
指不定在哪儿，
Mimi nawahakikishia lazima atarudi tu.
你们着什么急？
Kwa nini mnapaniki kwa vitu vidogo vidogo? Basi Sineng alivyosikia akafurahi sana. Feng Siniang sema, aisee, nimefurahi sana kusikia hivyo baba.
会在要我们为他。
Yaani unanifanya najisikia vizuri sana, hata kucheka sasa naweza nikacheka. Uko sawa kabisa. Unajua kile alichokuwa anahitaji Feng Siniang ni kitu au maneno kama hayo. Wakati huo Yang Kaitai alikuwa anazidi kuwa mpole. Yeye ndo kabisa, hata kama ni faraja anampa basi, lakini alikuwa amekuwa mpole sana. Lakini katika mazungumzo ambayo basi mzee wetu Konde amekuja akayazungumza kwa muda mfupi, tunaona ilikuwa imekuwa na nguvu zaidi, hata binti akaanza kutabasamu. Sasa kutoka kule juu katika lile korongo tunaenda chini kabisa sasa, ambapo ndiko walikodondokea. Tunashindwa kuelewa wamedondoka katika sehemu ambayo ilikuwa ina matope mengi. Yaani kama vile wamedumbukia kwenye matope. Ni sehemu ambayo huko chini kuna matope tu. Sasa cha ajabu eti wote vichwa viko juu. Wamedumbukia mwili mzima lakini kichwa kiko kinaning'inia.
十一郎，
Binti akaanza kuita Shilang.
十一郎，十一郎，十一郎，十一郎，你快醒一醒！
Shilang. Sasa udada naye kuna namna ana hema hema hivi, anakuwa anatuchanganya akili hata hatumuelewi.
十一郎，
Lakini ukweli ndio huo.
碧君，你别动，
Jamaa akainuka akasema, ah, kumbe ni wewe Bijun. Akamwambia hata usigeuze shingo yako kuniangalia.
就舒服的床上，
Wewe jitahidi kurelax. Jisikie kama vile umelala kwenye kitanda kizuri.
你的怀里，
Jisikie kama vile mama amekufunika na blanketi safi.
什么都不要去想，
Hata usifikirie kitu kingine chochote.
爱到你。
Hakuna kitu kitakachokudhuru. Kijana ni hodari sana katika kumwambia bibie huyu maneno mazuri. Akamuuliza swali moja, uko sawa? Kumwambia niko salama kabisa.
那就，
Je, wewe? Na mimi niko poa.
但如果我们动一动就会陷下去，
Lakini kama tukiendelea kuzama, si ina maana tutanaswa hapa siku zote?
被困死在这里。
我可是萧十一郎，从小在野外长
Mimi Shao Shilang nilikulia porini na ninajua tutatoka hapa
法子的。
你有法子就好，
salama. Ikiwa basi una imani hiyo, hilo ni sawa.
怎样都没。
Hata na mimi nimepata kidogo nguvu. Nafurahi kwamba na mimi niko salama.
碧君，
Bijuni,
你告诉我，我们现在在哪儿？
hebu niambie sasa hivi tuko wapi?
你找，
Akamwambia tupo katika dimbwi la matope. Akamwambia ah, sawa.
这泥沼啊，
Sasa ili dimbwi la matope hili
看 起来一动不动。
linaonekana kama alitembei.
其实它是流
Akasema ah, linaonekana kama linatembea, lakini linatembea polepole sana, na ndio maana sisi hatujagundua.
动的速度很慢，我 们才没有感觉到。
Akamwambia una akili sana.
只要你有耐，
Unakumbuka nilikwambia ukiwa na uvumilivu na subra na kujiamini, basi vitu vyote vitakuwa vinatembea taratibu
说带到泥沼的边缘，
na vitaweza kutusaidia sisi kuwa salama.
跟我一起坚持下去。
Je, unataraji kwamba tutafuatilia hivyo vyote nilivyokufundisha tuwe salama? Akamwambia nikiwa na wewe ni sawa. Akamwambia basi vizuri.
我本来以为天道不公，常常会故意作践世人，但现在我
Nilijua kwamba wakati mwingine ningeweza kupata haki yangu, lakini sasa najikuta katika hali kama hii.
毕竟是有眼睛。
Akamwambia kwa nini useme hivyo? Chochote lakini utakachofikiria ni sawa.
都不能忘记天上有双眼睛，随时随地在看着你。
Wala una haja ya kufikiria mambo mengi. Wewe kaa ukifikiria jambo moja tu. Kwa hiyo kule basi tumeshaona kwamba kweli jamaa yuko hai, binti naye yuko hai. Lakini nyumbani kwao kumeachwa tafrani kidogo. Familia yake bado binti inamtafuta.
奇怪，
Mama yule akasema hii ni maajabu sana,
就算是个神仙，他也该留下些蛛丝马迹。
kwamba hata Shao Shilang naye pia ameamua kuchagua njia hiyo kwenda na mwanangu kwenye korongo refu.
继续找，
Hebu endeleeni kutafuta.
立。
Popote mtakapoweza kufanikiwa kupata tumo, yani njia. Nitahitaji nipewe taarifa kwanza. Basi wakakubaliana vizuri pale, sawa sawa. Lakini wakati huo basi Chengbi yuko pale.
我就从这儿下去。
哎，不行不行不行不行不行啊！哎，我都试过9981次了，这儿根本没。
Sasa wamefika mahali kuna korongo, Feng Siniang anataka kwenda. Teacher akamwambia nishajaribu wewe, nimeshapita hapo, nimetafuta njia, hakuna njia.
我的心呢？
Ah, wewe ngoja tu twende.
扑通扑通扑通！
Ah, kwa twende tu haraka, twende tu haraka. Mimi nitajaribu tena.
哎，不，这你怎么下去呀？
Wewe huwezi kwenda huko.
除非你
Hapo kuna korongo refu, wewe unafikiria ni rahisi tu kwenda hapo hivi?
说到啊，想起我家的啊，
Ukienda ukikutana na chui huko. Mimi nakumbuka penzi la Ashua.
只有他才会这个毒。
Yeye tu ndo anajua tekniki za kupanda milima mikali.
去找你师傅去啊！
Nenda kamtafute mwalimu wako.
哎，你师傅
Kutafuta mwalimu wangu. Kumbe mwalimu kashafika.
阿修，等一等，等一等。
Ashu. Subiri, subiri, subiri. Akajimake up kidogo. Mzee anatengeneza meno safi na nini faster faster.
好久不，
Ai, Ashua, hatujaonana muda mrefu jamani.
哎呦！师傅，求求
Sasa Feng Siniang anaogopa sana swala la Shilang kwamba yuko salama au inakuwaje.
此吃斋念
Kwa hiyo basi anamuomba teacher wakimbie waende wakamuokoe.
救人，
师傅，
Sasa akamwambia mwalimu, kuna shida imempata rafiki yangu.
乃萧十一郎
Sijui kama atakuwa yuko salama. Naomba teacher, kama una uwezo wa kunisaidia, naomba unisaidie.
日大永不涉足凡尘。
Wewe unajua jinsi ya kufanya na tukampata. Akamwambia kama nikiwa tayari kufanya hivyo kwa ajili yake,
为师可以帮你去到崖底，
inabidi nipite katika ile korongo refu.
但是你要先随为师去找一个人，一个比萧十一郎更重要的。
Lakini baada ya hapa itabidi unisaidie kwenda kumtafuta mtu muhimu sana kuliko Sheila.
师傅，你要找的人到底是谁啊？这怎么越走越偏僻啊？
别多话了，赶紧走吧。
哎，这到底上哪儿啊？越走越偏僻，找谁啊？
哎，哎呦，哎呦，我的妈呀！哎呦，我的妈！
Sasa angalia mzee amezubazuba, tazama kilichompata. Amekuja kuamka namna hii, hajui wamekatisha wapi tena. Basi ndio hivyo, ni mbwembwe tu kila wakati. Ukishampata Ashua, ukishampata binti Feng Senior, ukimpata mzee Konde Shikong, basi ni vituko tu. Haya, walikaa humo ndani bwana kwenye matope muda mrefu sana. Na walichagua kutulia kwa sababu haya ni maelekezo ya Shao Shilang mwenyewe kwamba watulie ili waweze kuwa salama. Na wakati walipotulia walianza kupata puzzles zinajiseti zenyewe, yani kama walianza kupata majibu polepole ni njia gani anaweza akaitumia kujitoa pale. Sasa Bijun naye alikuwa amemsikiliza akajikuta amepitiwa hadi na usingizi.
碧君，
Sasa ndo anayemwamsha. Oya Bijun, hebu amka Bijun.
醒醒，碧君！
怎么了？
Ni nini tena Shilang? Anamwambia isee, tuna bahati. Basi wakatumia njia zao wanazojua wakajitoa mule ndani katika lile dimbwi la matope.
你一向聒噪，怎么现在这么安静？
Kwa kawaida yako wewe unakuaga una subra. Imekuwaje leo tumeketi hapa muda wote umeonyesha subra?
我问了师傅一路，师傅一言不发，我都
Nimemuuliza mwalimu, nimekuuliza kuhusiana na jinsi gani tunaweza kuwapata, hujaniambia.
我执意要
Hebu ngoja nikuulize. Kwa nini unasisitiza sana kumsaidia Shao Shilang?
他是我心中
Kwa sababu ndio rafiki yangu mkubwa na tuna connection ya mioyo
是心中所系。
十一郎，是因为他是，
yetu. Unataka kumsaidia Shao Shilang kwa sababu ya connection kama marafiki?
而为师要找的人，能救很多人和他们的心中所系。
Basi hata huyo mtu ambaye anataka umsaidie wako na connection yeye na Shao Shilang.
浩劫，
Ni mtu ambaye atatusaidia kuepusha maafa.
浩劫，
Unasema atatusaidia kuepusha maafa?
谁呀？
Ni nani huyo?
苦禅大师？
Master Kuchan, eh?
不对呀，苦禅大师就……
Au sio yeye? Master Kuchan siku zote huwa anaishi Shaolin.
我知道了，
Nimeshajua.
铁扇先生，
Mr. Tyson. Aha, nimeshajua Iron Fan.
风扫剑，却鲜有。
Mr. Tyson. Yeye ni mtu ambaye anapigana sana.
不是，
He, sio huyo? Au anaweza kuwa ni Bashagwan Ucheng.
一杆银枪在
Mzee wa Silver Spear.
深山多年，
Mshale wa Silver. Mwalimu anasema hapana, sio huyo. He, hata huyo pia nimekosea.
谁
Atakuwa ni nani huyo? Basi yuko busy kukisia tu. Ataweza kuwa labda ni Long Feiji.
和万里行云的
Mwamba ambaye anaweza kutembea kwenye mawingu. Atakuwa ndio huyo. Lakini kuna watu wawili nawafikiria sana.
天生
Baada ya vita ya Mount ya milima ya I mean, wanaita Mount Sky.
不知道他们的行踪。
Hata teacher hajui waliko. Sema hapana, hajui. Kwa hiyo bado sijapatia. Sasa atakuwa ni nani?
谁啊？
Ni nani sasa huyo?
谁会 居于如此深山之中啊？
Nani atakayeweza kuwa anaishi chini ya milima mikali namna ile?
长了，
Ni story ndefu sana. Hebu lala kwanza.
路要走，
Asubuhi tuna safari ndefu sana.
没劲。
Sawa eh? Umenielewa? Binti alipokea ile kwa unyonge kidogo. Alitamani watembee usiku kucha kwenda kumtafuta Shao Shilang. Angalia sasa wewe mwalimu wake jinsi anavyolala. Yeye huwa analala akiwa amekaa tu.
哦，哎呀，哎呀，啊，等我，
Sasa wameenda mpaka mahala fulani, kijana ndio alikuwa akimbeba binti, sijui nguvu kazitoa wapi. Mara mwisho alikuwa anaumwa hivi.
你们好吗？
Akaona kuna vinyago mbele yake. Akaanza kusema, "Ah, sijawaona siku nyingi." Lakini alimwambia basi Bijuan amsubirie pale. Maana yake nini? Na ni kwa nini amsubirie pale?
1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。奇怪，怎么会有10个人偶呢？
哎，
Sasa binti anajiuliza mbona hapa kuna hivi vijisanamu 10? Lakini kijana alienda akamletea sijui maji yale. Inaonyesha hapa ni mahali ambapo ana uhakika napo, ni mahali anapopajua.
是什么地方？
Akamwambia, sasa hapa ni wapi? Kuna nani anaishi hapa?
哦，
Alafu na hii umejua ni wine kumbe.
这。
Akamwambia na ni wapi umeweza kuipata hii wine?
这个地方呢，
Akamwambia hapa nilipajenga mimi.
所以呢，这个
Katika hii sehemu hapa ni kama kwangu, kama nyumbani.
到萧十一郎的桃花。
Karibu sana katika bustani yangu ya mauaridi. Haya mtazamaji, wakati tunaendelea mbele na Royal Prince, hakikisha una subscribe YouTube yetu hapa. Hakikisha unabofya kengele. Haya, angalia kuna ndoto aliyoipata hapa, huyo anaitwa Ashwa. Ndoto mbaya, kuna vita inaenda kutokea, mapigano, alafu kuna mtu anauawa. Basi alianza kufanya maombi haraka sana. Namo amitaba, namo amitaba, namo amitaba, namo amitaba. Ndivyo anavyosali. Haya mtazamaji, tunaendelea mbele. Angalia upande huu basi, hawa wawili ambao sasa wanawapa watu mashaka wako porini wakihangaika kuwatafuta. Wameshapata na maji, wameoga na tope hakuna tena. Ndio ile umenitoa matopeni ndio yenyewe hii. Kijana yuko msafi, binti yuko msafi. Wako bize, wanaishi maisha yao kabisa, wako happy, wanapika wakiwa pamoja. Lakini wakati huo kijana mwingine huko ambaye naye alifall in love na binti huyo anaitwa Bijuan, ambaye aliachwa siku ya ndoa yake, analewa pombe akiwa na mawazo mengi sana. Wakati yeye akiwa anaumia roho yake, binti huko anatabasamu, anaenjoy, anaishi kwa furaha akiwa na mtu anayempenda zaidi. Unaweza ukaona siku ile hata kulishana walikuwa wanalishana. Lakini ni ajabu kwa sababu wakati kijana akiwa chini ya Young Master alikuwa ana behave kitofauti. Wakati mwingine alikuwa anamkataa kataa Bijuan, lakini yaonesha sasa mambo yamekuwa kitofauti kabisa.
Mambo sasa ni tofauti, si vile tulivyotarajia. Kwa sababu sasa hivi inaonekana mambo yamerudi kama zamani. Wanaendelea kula pamoja, wanaendelea kuenjoy, wanaendelea kutabasamu. Kila kitu kiko tofauti kabisa. Unaweza kuona kuna muda mpaka huyu akifua huyu anaanika. Umeona mambo hayo? Huyu akienda sokoni huyu anapika. Huyu akisafisha nyumba huyu anatandika. Usije ukajaribu, mimi naongeaga kwa visa. Angalia sasa hapo, kijana yuko busy na mpenzi wake na anamwangalia muda wote usoni, lakini wakati huo wanatafutwa. Ni kasehemu kadogo tu ambapo kwa mujibu wa maneno yake na kauli zake alimjibu Bijuan kwamba yeye amepajenga hapa, ni maskani kwake, hapa ni kama nyumbani mwake. Mrembo alikuwa akimjali mara kwa mara, kumfutafuta jasho ni kitu cha kawaida. Wakiwa pamoja alimuonesha mapenzi ya dhati kabisa. Ingelikuwa ni miaka ya sasa, pengine binti angeingia ndani angekuta miss call nyingi sana, lakini kipindi hicho huwezi kufanya chochote.
你快过来试一试啊！
Haya sasa ni muda wa kupumzika.
那张床，
Ah, achana mambo ya kitanda bwana. Kaka nenda, umeitwa wewe, unajua utapewa nini huko. Alikaa pale nje akiwa anafanya vitu vyake, kuchonga chonga vinyago.
这个
Akamwambia unajua mimi nalala popote, hii nyumba ni kubwa, nikitaka kulala popote pale naweza nikalala.
可是这里晚上露水这么重，
Sawa, kutokana na hali ya hewa jinsi ilivyo, hauogopi kama huko nje sio salama?
吹吹，小姐，
Akamwambia ni kwa sababu wewe unatoka katika familia ya kitajiri, ndio maana unaona kila mahali ni pahatari. Sisi tumeshazoea kuishi chini ya milima.
我来帮你。
Aya, sasa namwambia ngoja nikusaidie basi. Sasa amelewa, na wakati mwingine mtu anapocheka si kusema ana furaha. Wote tumeona jinsi ambavyo ana huzuni, ana simanzi, ana upweke. Kwa hiyo kwa muda sasa ameanza kuwa na hali fulani ni kama vile anajifariji mwenyewe. Na maisha yake yote amekuwa akiishi mwenyewe mwenyewe zaidi, na hiyo ni kutokana na ile familia ambayo ametokea. Na hata anapolala hivi chini kuna muda anaiona tiara ile. Tiara ambayo alikuwa akiivuta yeye pamoja na mrembo wake Bijuan. Mara zote alikuwa akimsaidia kujifunza baadhi ya vitu, anachora chora naye. Unajua paka pale alikuwa tayari ana uhakika sana. Lakini sasa vitu vimebadilika. Ndio maana anabidi tu acheke. Anacheka si kama anapenda. Yuko juu kabisa ya kilele cha mlima. Ushia anatokea akiwa anamuona basi upande ule Lian au Chengbi yuko pale. Na unajua binti yuko vizuri sana katika kujifunza jinsi gani anaweza akatumia geti. Akaenda, Lord Lian, unajisikiaje? Basi akasukumizwa hivi.
连公子，
Tafadhali hebu inuka basi tafadhali, eh? Ni mimi nimetumwa na madam nije nikuite. Sasa alivyotazama hivi akamuona mpenzi wake. Unajua ukiwa unamwaza sana mtu unakuwa unawaza vitu ambavyo unafikiria wewe.
告诉我，
Hebu niambie, kwa nini umenisaliti? Lord Lian, hapana sio mimi.
我而去，
Nakuuliza kwa nini umenisaliti wewe? Kwa nini umenisaliti? Unajua umeniumiza hisia zangu kiasi gani?
我爱你，
Bijun, unajua jinsi ambavyo mimi nakupenda.
是萧十一郎，
Yaani kweli mbele za watu umeamua kunidhalilisha vile. Hivi unaona ni sawa hivyo ulivyonifanyia?
要成全，
Unatarajia mimi nitaishi maisha ya namna gani?
找他。
Unajua maumivu ambayo kwa sasa mimi nimekuwa nikiyapitia. Alafu baada ya kuondoka ndo unakuja kurudi saa hizi. Hivi unajua ulipokubali nikuoe nilikuwa na furaha kiasi gani? Nilifurahi sana baada ya kujua nimepata chance tena.
每 一个时辰，我都用尽心力去安排，
Nilijitahidi sana kuandaa harusi ya kifahari.
能治好
Nikajua kwamba nitakufanya uwe na furaha.
看到你的笑容。
Lakini pia nilifurahi kuona pale ulipotabasamu. Nikajua labda pengine ndo nitakuwa nimekupatia. Kwa nini unanifanyia hivyo?
你说，
Binti akijitetea, jamaa hataki kumsikiliza.
我真的不是，
Hapana Lord Lian, sio mimi.
我不。
Akamchukua akamkumbatia nini, unajua sasa unajua ashachanganyikiwa. Binti naye badala akaushe ndio kwanza anajitahidi sana kujitetea. Basi ndio hivyo tumeikamilisha episode hiyo kwa jinsi hiyo. Nafikiri tutakutana kwenye episode inayofuata. Bado mbele mambo ni mazuri, bado mbele mambo ni mengi. Haya, nitawakumbusha juu ya mambo ya membership kuhusiana na YouTube membership. Nenda kwenye sehemu ya profile ya channel hii. Kuna mtu kaniuliza profile ni nini? Ukitaka kuipata profile ya channel hii unaenda pale ambapo unaona picha yangu, ambapo YouTube channel yangu kuna kapicha ka profile. Basi ukipagusa pale ama ukiclick pale itakuletea page, yani front page ya channel yetu ya YouTube. Basi hiyo ndio profile, sawa? Profile ya page. Sasa hapo utaona kuna sehemu iliyoandikwa join. Ukishagusa au kuclick hapo palipoandikwa join, utapewa ofa mbalimbali za kujiunga na kifurushi unachoona unaweza kukilipia. Nafikiri hii nimekuwa nikitolea ufafanuzi mara kwa mara. Kwa mfano hapo angalia, hivi ni vifurushi ambavyo vinapatikana na unaweza ukaamua kuchagua ni kipi ambacho wewe unaona unaweza ukamudu kukilipia. Kuna $1, kuna $7, iko $24, kuna mpaka $149. Kwa hiyo utachagua wewe, kama Peruzi ni kifurushi ambacho ndo unaona unaweza, basi utaweza kupata movies, TV shows na vile vile pia utapata utambulisho maalum ambao tunauita loyalty badge. Umeona pamoja na emoji za kitofauti kabisa kwa shilingi 5,000 tu. $1 ni kama shilingi 5,000 tu. Hiyo ni namna ambayo una uwezo wa kuwa umeona jinsi gani ambavyo ukichagua ofa ambayo unaweza kuimudu utapata huduma. Lakini vile vile pia mtazamaji, baada ya kuchagua ofa ambayo unaweza kuilipia, utachagua njia za kulipia, yani njia gani ambazo zitakusaidia wewe kulipia. Hiyo itakusaidia sana wewe kuweza kusonga mbele na mambo mengine yote itakuwa mepesi kwa sababu kila kitu kitakuwa simple. Kwa haraka haraka mtazamaji ni hivyo, lakini pia vile vile kuna mambo mengi wakati unapokuwa umejiunga katika swala la membership. Hata sasa utakapokuwa ukicomment utaona ile identification unayopewa, ile badge. Kwa mfano angalia hapo huyu member wetu ambaye anaitwa Rehema, utaona akicomment pembeni, unaona kabisa anapewa utambulisho wa njano. Kuna star ya njano ambayo inamsaidia yeye kupata utambulisho. Kwa hata mimi ambapo napokuja kuangalia comments, nikikuta wewe umeweka comment lakini ina star na ile star ina utambulisho maalum, najua hii imeandikwa na VIP member. Kwa hiyo inabidi hiyo comment ijibiwe haraka sana. Hayo ni maelekezo kabisa ambayo YouTube wenyewe wanayatoa. Nafikiri tutaendelea kueleweshana polepole hivyo kila wakati kila wakati na mtaelewa. Asante sana jamani, tukutane katika episode ya 34.